Bwana mwanamichezo, karibu sana, tuyazungumze yale mazuri, tuyachakate, tuyajadili. Niko na Shabani Mpira Pesa, kwema?
Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Wakati Young Africans ikisare dhidi ya National Al Ahly, wekundu wa Msimbazi wakasema sasa tunakwenda kuonyesha taifa kwamba huyu ni mnyama Simba. Anakwenda kupata goli mbili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili magoli yote mawili yanarudishwa na bahati nzuri ikawaangukia wale Waarabu wanakosa penati. Mchezo kwako wewe umekuwaje kwa hapo jana na morali ya timu sasa kuelekea katika mashindano yanayofuata ipoje?
Mchezo haukuwa mzuri kwa sababu hatukupata tulichokihitaji. Tulihitaji matokeo ya pointi tatu, tumepoteza mchezo. Kwa hiyo kwa upande fulani tumepoteza mchezo, tumesikitika sababu sio mategemeo na sio malengo, lakini tumepoteza mchezo na kwa kifupi nafsi zimeumia, watu wameumia sana, na mechi ya jana ndio imetutoa kabisa kwenye mstari wa kuwania nafasi ya kuhakikisha tunaenda hata hatua inayofuata. Tuzungumze tu ukweli, tumepoteza mwelekeo, lakini huo sio mwisho wa Simba. Simba bado ipo, tutapambana kwenye mechi zingine.
Pengine kinachowatafuna nyinyi Simba wakati huu wa kimataifa ni nini hasa?
Wakati tunaopitia, ujue Mungu naye ana mitihani yake, Mungu ana mitihani yake, lakini ndani ya mitihani inawezekana inapokuta ni mitihani, labda kuna mtu mwingine yupo kwenye hiyo mitihani, inawezekana ikawa sababu au inawezekana ikawa Mungu tu ndo amepanga. Lakini sasa hivi tunapitia mitihani migumu sana kipindi hiki, tuzungumze ukweli tu, mitihani yetu tunapitia ni mikubwa, kwa sababu kila tukijaribu kutengeneza malengo, malengo yetu hayaendi kama yanavyotakiwa. Kila tukitaka kujaribu kufanya hivi tunaenda tunafeli. Ndio maana leo unaona mashabiki, baadhi ya wanachama wanamlalamikia mwenyekiti wao, inaonekana toka yeye kaingia madarakani timu yao haifanyi vizuri. Kwa hiyo wako katika kuhangaika, inawezekana yeye, inawezekana hili, kila mtu anasema lake, lakini mimi niseme tu matokeo tunayoyapata Simba, nafsi zinaumia.
Morali ya wachezaji pengine hawatoi jasho ama kujituma.
Wachezaji wa Simba wanapambana, wanapambana. Tumeona jana wamepambana na wenyewe wameumia, sababu matarajio yao jana tutaokota hata pointi tatu, lakini tumekosa na niwapongeza, wamepambana, tumepata magoli mawili, sio kazi ndogo, tena magoli ya kuforce kweli kweli. Kwa hiyo katika timu za Tanzania zinazocheza haya mashindano, si kama kuna timu ime score goli mbili kwenye mechi moja, sijui, hakuna. Nadhani zote goli moja au ni sare. Ni Azam. Azam aliscore goli moja kwa nani?
Mbili kwa
Labda Nairobi wamewafunga Nairobi City. Kwa hiyo yani kwa upande fulani wachezaji wamepambana, lakini bahati haikuwa yetu. Tumeambulia pointi moja na sio malengo. Mpaka jana tushatoka rasmi katika mbio.
Mmesajili wachezaji na mnajinadi kwamba ni wachezaji wenye viwango vya hali ya juu kweli kweli, na baada ya kuumia kwa Wilson Nangu, Simba ikaonekana ni kupoteana kabisa kwenye dakika 45 za kipindi.
Wachezaji wetu wazuri na timu yetu imecheza vizuri. Mimi mtu anaosema timu imecheza vibaya, mimi siwezi kukubaliana na hilo. Simkatazi mtu anasema nini. Kwa timu kama Experience, kwanza lazima umzungumzie uliocheza naye ni nani, lazima ujue tuliocheza naye Experience tofauti na haya matimu yao ya ovyo. Hata wenzetu Mwarabu alokuwa naye, Mwarabu ambaye giant anaogopeka kwenye mpira kwenye kundi lao ni mmoja tu National, lakini ukitoka kwa National kuna mwingine anakuja Experience. Experience ni timu bora, ni timu ambayo mashindano haya wanacheza mara kwa mara kwenye hatua mzuri. Kwa hiyo sio timu ya kubeza kama watu wanavyochukulia. Jana tumeambulia pointi moja dhidi ya Experience. Tumefanya makosa madogo, tumeenda kuadhibiwa. Lakini mtu akiniambia kwamba timu eti wachezaji timu imecheza chini ya kiwango, mimi siko pamoja na wao katika hilo.
Pengine mnahitaji mchezaji mwingine wa kuweza kusaidiana na Wilson Nangu, bila shaka ndio aliyeumia jana.
Wachezaji wapo wachezaji, lakini inawezekana tempa ya mechi wale walioingia hawakujua jukumu lao ni nini, wamefanya makosa, tumeenda kuadhibiwa. Lakini wachezaji wanaorecover na Wilson Nangu, umeona Ismail Tule kaenda karecover vizuri, hata wachezaji wengine wamecheza, hata nani Alassane Kante watu wanamlaumu, lakini watambue kuna kazi kaifanya, kuna kazi kazifanya nyingi ambazo zimechangia sisi tusipoteze ile mechi jana.
Unazungumziaje ile hali ya
Na hata yeye nadhani ndo akatengeneza goli la Shomari Kapombe, alimpa Kibabage, Kibabage ndo akatengeneza mipango, lakini baada ya pasi ya Alassane Maodo Kante. Sasa malalamiko yamekuwa mengi baada ya makosa alofanya Alassane Maodo.
Hatukatai kakosea kwa sababu ndio kasababisha, lakini unapocheza mpira kufanya makosa ikitokea kama vile inatokea tu, lakini hata na yeye nahisi baada aliyekosa kaumia kwenye nafsi yake, kwa sababu na yeye alitegemea jana tutapata matokeo.
Lakini Waarabu walikuwa kama wamekubali kupoteza mbele ya Simba, lakini baada ya kufanya makosa kwa Alassane Kante ni kama wakarudi mchezoni.
Ndo walilazimisha kosa na tukafanya kosa katuadhibu, na ndo mpira ulivyo. Ujue, ukijua maana ya mpira kuna baadhi ya vitu hata havikusumbui. Waarabu walifanya makosa tumewaadhibu, na sisi tumefanya makosa wametuadhibu. Waarabu wanaenda kulaumiwa na nani? Sio wanalaumiwa kwao eh? Au wenyewe wanajua kabisa hiyo alichocheza amekosea wapi. Mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi si anafanyia kazi, na hata sisi wachezaji wetu wamefanya makosa. Kwa hiyo wamefanya makosa, Waarabu wametuadhibu, na ingekuwa hamna makosa jana hamna goli eh? Kwa hiyo tumefanya makosa eh? Lakini watu wanachimbua makosa haya haya, kwa nini yanajirudia? Ndio wanaporudi kwenye management yao wanamlaumu mwenyekiti wao. Inawezekana kuna baadhi ya vitu haviko sawa.
Wanasema ni kama Kante alinunua mechi.
Hayo maneno ya Kiswahili mimi huko uwaga sipo sana, sababu na imani wale wachezaji hata wakubwa wanakosea. Leo Mbappe mchezaji mkubwa sana, yuko Real Madrid, lakini kila mechi akienda ubingwa saa ingine wanakosa na wanapigwa na Barcelona kila siku, wanauza mechi. Hamna vitu kama hivyo. Mimi niseme bahati mbaya tu inatokea. Kuna wachezaji wakubwa wanajifunga, sio yule karudisha mpira mfupi. Kuna watu wanajifunga na maisha yanaendelea na bado mpira wanacheza.
Unazungumziaje kiwango cha Libasse Gueye pamoja na wachezaji wengine ambao jana walionyesha kiwango chao especially goalkeeper Kasabi?
Libasse Gueye mchezaji mzuri sana na amefanya vizuri, na maingizo tulioingiza wachezaji wote ni bora. Hakuna mchezaji ambaye hayuko vizuri, wachezaji wote wamecheza vizuri na hakuna ingizo baya. Tuzungumze ukweli, maingizo yetu mazuri, na hata wale wengine wanaokaa pembeni wanatamani maingizo yetu, ila tuwaambie sisi tunasajili bora kuliko wanajijua wenyewe wameingiza maingizo gani. Maingizo yetu ni bora sana, tumeingiza wachezaji bora sana na tutakaa vizuri inshallah.
Pengine nafasi ya Kamara kurudi katika nafasi ya golikipa namba moja ya Simba ni kama inapotea au
Akishapona ndo tutajua, lakini sasa hivi golikipa tulompata na yeye ni bora kama Bin kama golikipa mzuri, golikipa mzuri, anafanya save vizuri, anacheza vizuri, yuko vizuri, yani makosa alofanyika amefanyika na magolikipa mengine wanafungwa.
Unamzungumziaje?
Kwa hiyo mimi niseme tu golikipa mzuri na Kamara mzuri, na Kamara bado mchezaji wetu ana mkataba na sisi, atakapopona watu watajua nani na nani atadaka, lakini wachezaji wetu tuliowaingiza kwenye dirisha dogo wote wachezaji bora.
Pengine morali yenu nyinyi kama mashabiki na wanachama kuelekea kwenye michezo inayofuata ipoje?
Tutasupport timu yetu, hatuwezi kuiacha, lazima tutasupport. Wale watakaojisikia kusupport watasupport, wasiojisikia basi watabaki. Timu ikifanya vizuri tutarudi, lakini mimi binafsi nitasupport timu yangu mpaka maisha yangu yote ambayo nipo hapa duniani.
Tukifunga hapo, wakati Young Africans wao wakitangaza kwanza wanaanza process za kuanza kujenga uwanja na tayari mdhamini GSM kashapatikana kwa ajili ya kufadhili mradi huo wa ujenzi. Nyie mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba mnang'ang'ana na Murtaza Ali Mangungu.
Simba hivyo vitu tunavyo na kule project yetu vipo, kwa hiyo hamna geni ambalo wao wanalifanya kwenye project ya Simba. Mambo ya uwanja yapo, ila bado kutekeleza. Hata wao vile vile kwenye project ndio wameweka sasa hivi, bado kutekeleza. Kuna project hapo, kuna kutekeleza kile ambacho ulichokitengenezea project ile. Kwa hiyo maneno hayo sisi tunayo, tena sio kwa maneno ya mdomoni. Kila kitu kiko wazi na kila kitu chetu kimegemenda vizuri. Wakati ukifika ujenzi utaanza.